Michezoni updates kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, wekundu wa Msimbazi mnyama Simba leo hii wameondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini licha ya kuondoshwa kumekuwa na maneno mengi na hususani wengi wakipongeza Simba kuona kwamba namna gani ambavyo imefanya vizuri katika mchezo huu. Tukitazama namna ambavyo hiki kinaonekana, kwanza kabla kutazama wale ambao wameipongeza Simba, pongezi hizi wamestahili kupongezwa au tu yawezekana wakati mwingine ni utashi wa mashabiki ama ule udamudamu wa Simba ndio maana wameipongeza?
Binafsi nikitazama kwa picha ya jumla ya mashindano, Simba wanastahili kupongezwa kwa sababu mpaka hivi sasa kwa huu muda ambao tunazungumza, timu tatu ndio ambazo zimefanikiwa kufuzu kwa hatua hiyo ya nusu fainali. Ukitazama timu zote na mazingira ambapo zimefuzu ni mazingira ambayo yanakupa picha ya moja kwa moja kwamba kwa kile ambacho Simba wamekifanya leo basi wanastahili pongezi kubwa sana. Ukitazama Al Ahly wamefuzu kwa kuwatoa Mamelodi. Mamelodi katika mchezo wake wa nyumbani leo wametoka sare ya bao 1-1. Wydad Casablanca ameweza kuwatoa MS Alger kwa bao 1-0 katika mchezo wa leo ambao yeye alikuwa yuko nyumbani na amesubiri bao hilo mpaka dakika 92 likifungwa na kapteni. Ukiangalia pia mchezo huo wa Simba ambao Kaizer amefuzu na mchezo ambao unaendelea, Esperance wakiwa wako nyumbani wacheza na Belouizdad, wao wameenda extra time baada ya kutoka sare ya bao 2-2 on aggregate baada ya kushinda nyumbani leo Esperance bao 2-0 kwa dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo picha ya jumla ukitazama ya mashindano yenyewe kwa hatua hii ya robo finali, moja kwa moja kwa matokeo ambayo Simba wameyapata leo ni dhahiri shahiri kuna namna ya kuwapongeza, kuna namna ya kuonyesha kwamba walichokifanya wamefanya kitu kikubwa sana. Wana timu ya kushindana, wana timu iliyokuwa bora. Makosa walioyafanya katika mchezo uliopita hayana nafasi pia ya kujumuisha labda kwa matokeo ya leo. Matokeo ya leo kwa ujumla wake yametosha kuonyesha Simba ni kwa namna gani ilikuwa bora zaidi ya Kaizer katika mchezo wa leo, licha ya wao Simba kukosa ubora katika mchezo uliopita, na ndio mambo ambayo yamepelekea wao kutokufuzu. Lakini hilo la kutokupelekea wao kufuzu kuingia nusu fainali haliwezi kufanya wasipewe pongezi ambazo zinastahili. Tulizungumza baada ya game kwamba kushinda tu mchezo mabao 3-0, mchezo wa mpira wa miguu, timu yoyote ile duniani ikipata ushindi wa bao 3-0 katika mechi ya kimashindano yoyote ile, huwa inaonekana kabisa huo mchezo kweli ulikuwa bora kwa upande wao, na ndio kitu ambacho kimetokea leo kwa Simba. Kwa kuwapongeza sofa ni kitu kizuri, sio kwamba labda watu wanajisikia kutoa pongeza nini kimpira, kwa namna ambavyo wametandaza soka kwa dakika zote 90 wanastahili pongezi za dhati.
Simba wanastahili pongezi. Miongoni mwa watu ambao wameipongeza Simba kupitia Instagram IG yake, Mbwana Ali Samatta, nahodha wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania na mchezaji anayesakata kabumbu la kulipwa huko barani Ulaya katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki, yeye ameandika Simba wanastahili pongezi. Mbwana Ali Samatta, namna gani ambavyo inaonyesha ameguswa na mchezo huu na pamoja na fighting ya Simba namna ambavyo imeweza kuionyesha katika mchezo huu wa leo.
Ya kabisa, yani kwa mtu ambaye labda afuatilii mpira afu leo ndo unamwambia Simba wako nyuma mabao 4-0, afu unampa nafasi ya kutazama mchezo, akiutazama anaona kabisa kweli kulikuwa kuna utayari wa Simba kutaka kupindua yale matokeo ambayo yalipatikana. Na Samatta amezungumza, sasa sijajua unaweza ukamtemu katika eneo gani. Samatta ni sehemu ya Simba kwa sababu amecheza pale, huenda amezungumza kama mchezaji aliyewahi kuwa pale, lakini hata tukichukulia kama icon ya wachezaji kwa Tanzania, kwa maana ndiye mchezaji ambaye anapeperusha bendera huko nje alipo. Alianzia kwa hapa hapa Afrika akiwa na Mazembe, akaenda Genk, ameenda Aston Villa kwa muda mchache ambao amecheza pale, sasa hivi yuko Fenerbahce Uturuki. Amezungumza kwamba kilichofanyika leo ndani ya uwanja, unaona kabisa hakuna jambo ambalo unaweza ukalizungumza kwa Simba zaidi ya kuwapa pongezi.
Hakika wamestahili pongezi na watu ndivyo ambavyo wameweza kuipongeza Simba kwa staili hiyo, na huyo ni nahodha Mbwana Ali Samatta kwa namna ambavyo ameweza kuipongeza Simba. Tukutane kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kujiri hapa hapa Uhondo TV, na hii ni Uhondo Michezoni Updates kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Top Scorer Red Futa, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles, sambamba na Omari Hassani, mzee wa Dimbani.